Akili kwa kadri inavyokuwa bora inakuwa na uwezo wa kuona kesho hata kabla hujafika kesho. Akili na uwezo, ndio maana ile misamiati ya Kiingereza kuforesee, kuforecast, kuforesee, kuforecast, kuforesee, kuforecast, manake uwezo wa kuona miaka 5 inayokuja mbele ukiwa leo kifikra, kiakili, na umeona correct kabisa, kwa namna ambavyo hata malaika angetumwa kuja kuelekeza juu ya miaka 5 inayokuja mbele, wataona vile vile, atakueleza vile vile ambavyo akili imeona. Mimi ndio maana naambiaga watu na kufundisha elimu ya akili, akili ambazo Mungu ametuumbia zina uwezo mkubwa kufanya kazi zaidi ya uchawi. Akili ambayo Mungu ametupa ina uwezo mkubwa kufanya kazi vitu vya ajabu zaidi ya uchawi na uganga. Na ndio maana hata nachoongea ikikuzimu anajua nguvu ya akili ambayo Mungu ametuwekea. Shetani haogopi kunena kwa lugha, anaogopa akili zikiwa ziko sahihi na zimealign, zina muunganiko gani na ucho unachoomba. Kwa sababu kumbuka, akili zote ambazo Mungu aliziweka kwa mwanadamu ni sehemu ya akili zake ambazo alichukua na kuziweka ndani ya mwanadamu. Na ndio maana ile neno tuumbe mtu kwa mfano na kwa sura yetu, maana mojawapo maana yake to have the same mindset, to have the same thought. Huyu mtu awe na uwezo, awe na akili moja kama ya kwetu, kwa namna ambavyo awe na uwezo wa kutafsiri vitu kama tunavyotafsiri, awe na uwezo wa kuona vitu kama ninavyoona, awe na uwezo wa kupambanua vitu kama ninavyopambanua, awe na uwezo wa kuamua kitu chochote kwa usahihi, kwa namna ambavyo hata ningekuwa ni mimi Mungu ningekaa kwenye nafasi yake, ningeamua vile vile.